هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika kikao chetu hiki ambacho tunakitumia kukumbushana mambo mbalimbali yanayotumiwa na yanayohitajiwa na kila binadamu, bali ni mafunzo ambayo yanapatikana katika dini ya Kiislamu. Leo tutazungumzia istiqama, kuwa na msimamo. Ma maana al-istiqama? Ni nini maana ya kuwa na msimamo? Wametuambia wanawazuoni kuwa na msimamo ni kulazimiana na njia ya kuacha, ya kufanya ama kuyatekeleza alwajibat, mambo yote ambayo ni ya wajibu. Alistiqamatu mulazamatu tariqi bifi'li alwajibati wa tarki almuharramat, ni kulazimiana na njia ya kufanya mambo ya lazima na kuacha mambo yaliyoharamishwa. Ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumhutubia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastaqim. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume fastaqim, basi kuwa na msimamo, simama sawasawa, kama umirta wa man taba ma'ak, kama ulivyoamrishwa wewe na wale wanaoelekea kwa Mwenyezi Mungu pamoja nawe, yani wale wanaokufuata, usiwaangushe, kuwa nao pamoja, simama nao hao. Hii ndiyo maana halisi ya kuwa na msimamo, kwa maana usiwe ni mtu mwenye kubadilika badilika. Watu wamekuamini katika jambo hili, wewe unakuja unawabadilika dakika za mwisho. Hapana, hayo sio mafunzo na sio msimamo huo, utakuwa wewe ni mtu mwenye kubadilika badilika. Sasa wanawazuoni wakagawa huku kuwa na msimamo katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wakaweka katika moyo, ambacho ni kiungo cha ndani ya mwili kisichoonekana kwa macho, na sehemu ya pili ni katika viungo vyetu vya juu ama vya nje ambavyo tunaviona kwa macho. Sasa hii sehemu ya kwanza ambayo ni istiqamatul qalbi, kuwa na msimamo katika moyo, wakatuambia kwamba wa aslul istiqama istiqamatul qalbi, na asili ya kuwa na msimamo ni mtu kuwa na msimamo ndani ya moyo, ala tauhidi, katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna istiqamatul qalbi, kwa sababu hii istiqama ya moyo mtu akiwa nayo ala maarifatillah, juu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawaje? Watawakkala alaihi, na akawa ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wal i'radu, na akawa ni mwenye kujiepusha amma siwahu, na yale yote ambayo yako kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwaje? Basi matokeo yatakuja, yatakuwa hivi: istiqamat jawariha kullaha ala taatihi, na viungo vyote navyo vitakuwa na msimamo juu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna alqalba, kwa sababu asili ya moyo wenyewe huwa malikun, moyo ndiyo mfalme, li'adhai, ndiyo mfalme kwa maana ndiyo mtawala wa viungo, wa hiya junuduhu, basi na hivi viungo vyenyewe ni majeshi ya moyo. Wa idha istaqama alqalbi, basi tambua kwamba moyo ukiwa na msimamo, istiqamat junuduhu wa riayahu, Wanajeshi wake na raia wake wote pia vile vile watakuwa na msimamo. Na hii ni katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ala, tambueni ama tambua, inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili ama katika kiwiliwili cha binadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, kikiwa kizuri hicho kipande cha nyama, basi na mwili wake wote utakuwa ni mzuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na kikiharibika hicho kipande cha nyama, mwili wake wote nao utakuwa umeharibika. Ala, tambueni, wahiya alqalbu, hicho kipande cha nyama ambacho kinatajwa hapa ni moyo. Ndugu yangu unayenifuatilia, mifano ipo katika maisha yetu. Wewe unaenda kutafuta gari, hebu niambie, kwenye gari wewe unachokuwa nacho makini ni kitu gani? Ni mashine ama ni bodi? La shaka ni kwamba jibu kubwa tukalolipata ni bodi, ni mashine. Bodi ya gari inaweza ikawa imechoka, lakini kama mashine yake ni nzima, basi kwa yule mjanja atakwambia chukua hiyo, umeokota dodo chini ya mwarobaini. Lakini kama gari hiyo itakuwa imepakwa rangi vizuri, alafu mashine yake imeshafunguliwa, ndugu yangu atakwambia hapo unapigwa hapa. Sasa ndiyo miili yetu, miili yetu hii si lolote si chochote. Kama tutaipambanisha itapendeza, itakuwa imenawiri vizuri, alafu nyoyo zetu zikawa hazifuati maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, si lolote si chochote. Ndiyo tafsiri ya hii hadithi. Tunatakiwa tuzitengeneze nyoyo, alafu ndipo tuje tutengeneze miili yetu. Lakini cha kushangaza maisha sasa hivi waliokuwa wengi wanatengeneza miili, wanazisahau nyoyo zao. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ya kuwa na istiqama. Lakini sehemu ya pili ni istiqamatul lisan au alistiqamatul lisan, kuwa na msimamo kwenye ulimi. Kiungo hiki ulimi tunaouona kinatingishika hapa wakati tunaongea. Kama hiki kiungo tutakidhibiti vizuri, duniani hapa watu wataishi kama wafalme. Lakini kwa sababu kiungo hiki kinatumika ndivyo sivyo, basi ndio maana unakuta kwamba kuna machafuko. Watu wangapi wamepigana, watu wangapi wamegombana, lakini ni kwa sababu ya kiungo hiki ulimi. Ndio akatuambia mwanawazuoni ya kwamba hakika ya kiungo kikubwa kabisa baada ya moyo kinachoangaliwa ni kiungo cha ulimi. Kwa sababu gani? Fa innahu tarjamani alqalbi, kwa sababu huu ulimi ndio unaoutafsiri moyo, walmuabbaru anhu, na ndio unaoutolea habari. Yani ulimi unauelezea moyo. Moyo hauwezi kujielezea, hauwezi kujitafsiri. Kinachotafsiriwa na moyo ni kinachotafsiri moyo ni kitu gani? Ni maneno yako. Na ndio maana wanatuambia kwamba yale anayoyaongea mtu basi ujue ndio anayoyafikiria na ndio ambayo yapo ndani ya moyo wake. Mara nyingi inakuwa hivyo, japokuwa mara chache inatokezea mtu akakosea kama binadamu. Haya maneno yanaelezewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia la yastaqimu imanu abdi, haitosimama sawasawa imani ya mja au imani ya mtu, hatta yastaqima qalbuhu, mpaka uwe sawasawa moyo wake, moyo wake uwe umeshikamana, umenyooka, uko sawasawa. Wala yastaqimu qalbuhu, na moyo wake hautokuwa sawasawa, hatta yastaqima lisanihi, mpaka ulimi wake uwe nao umenyooka, kwa maana usiwe ni wenye kuongea maneno ambayo ni ya kudanganya ama maneno ya kuwahadaa watu au maneno ambayo yako kinyume na maamrisho aliyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia uhatari wa ulimi. Viungo vyote hivi vinategemea ulimi utafanya nini. Ametuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha asbaha ibnu adam, Asubuhi anapopambaukiwa binadamu na asubuhi, yani kila siku ikichomoza tu asubuhi, binadamu akipambaukiwa na hii asubuhi, fa innal a'dha'a, hakika ya viungo vyote vinakusanyika, vinaenda kwa ulimi, vinamuhutubia, fataqulu, na vinamwambia ittaqillaha fina, mche Allah kwetu, innama nahnu bika, hakika ya sisi tuko nyuma yako. Wewe ulimi ukiwa uko sawasawa na sisi tutakuwa sawasawa. Yani ulimi ukinyooka na sisi nasi viungo vingine, mikono, miguu, macho, masikio, na sisi nasi tutanyooka. Lakini wa in wajajta, ikiwa wewe utapinda, ulimi ukipinda, wewe ukienda ambako siko, basi na sisi nasi tutaenda ambako siko, kwa maana tutakufuata. Ndugu zangu, hebu tuweni makini sana tunapokuwa na mafungamano na watu, maneno yetu tuyachuje na tuyapime kabla hatujayatamka. Unaweza kuongea jambo ukaliona wewe ni la kawaida sana, lakini jambo hilo likawa limeleta athari kubwa sana katika jamii, katika sehemu inayokuzunguka, lakini katika dunia. Machafuko haya yote tunayoyaona ni kwa sababu ya kiungo hiki cha ulimi. Watu wanagombana kwa sababu ya ulimi. Mtu amegombanisha baina ya mtu na mtu, watu wakawa ni wenye kuleteana mitafaruku. Sasa ili tuyaepuke hayo, tuweni na msimamo, tuweni na msimamo ndugu zangu. Kumbuka nimezungumza kuwa na istiqama kwa maana ya msimamo, tukaelezea maana yenyewe ya istiqama kwa maana ya kuwa na msimamo, lakini tukaelezea kuwa na msimamo katika moyo na pia vile vile kuwa na msimamo katika ulimi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.